KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduka ya Rabbi, kunta anta haythu kunta wa la ya'lamu ahadun haythu kunta illa anta wahdaka la sharika lak. Kunta la jihata wa la makan fa innahuma min jumlati al-makhluqat. Nas'aluka Allahumma أن تجعلنا من رفقائه صلى الله عليه وآله وسلم مع المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا واسقنا من كأسه شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا أبدا يا رب العالمين. Ndugu zangu watukufu, hadha Rasulullahi wa hadha Mustafa, hadha likulli alalamina. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimetakiwa nimalize mazungumzo baada ya kijana chetu kuzungumza maneno mazuri muktadha alhal, kulingana na mazingira. Mazingira yenyewe yanajionyesha ni ad-dalalatu al-lafdhiyatu al-aqliya kwenye mantiki. Mwenye akili anajua kwamba kuna nini? Kuna maulid, na maulid ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, kwa nafasi yangu nitilie mkazo maneno yaliyozungumzwa na ustadhi mwanafunzi wetu, lakini natumia ulimi wa mzee wetu Al-Allama Murabbi Sheikh Salim ibn Zubair. Yeye ndiyo mwenye ulimi wa mwisho, lakini pia nimetaka ruksa kwake yeye kuzungumza kama nilivyoashiriwa, na hii ndiyo heshima. Na wapo maustadhi walionizidi kila kitu. Mwalimu wangu Ustadh Muhammad Kasim yupo, kiongozi wetu wa walimu wote mushrif Sheikh Kasim Saidi, na mwenyeji wetu Sheikh Taha ambaye yeye ni mwenyekiti wa walimu wote ma walislam taifa. Kaka yangu Sheikh Hamis yupo. Hawa pia wanapendeza kuzungumza katika mazingira haya, lakini kwa baraka za mzee nitumie nafasi yangu. Ndugu zangu watukufu, watunkiru shamsu watunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi. Kadi imeanza mwanzo, nafuata ni wao. Kwa hiyo ameshazungumza ustadhi katika ubeti huu, akabakisha kipande hicho, na jicho huchukia mwanga wa jua kutokana na changarawe, changarawe za maradhi. Kama jicho linauma, basi kulitizama jua inakuwa changamoto. Hii ndio hasadi ambao anahusudiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume asihusudiwe, kwa sababu mtume ndiye ambaye kwamba ametuletea ustaarabu katika maisha yetu yote, ni Bwana Mtume Muhammad. Na ukimtizamia mtu ambaye Yeye humpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata ile nuru hana nuru, isitoshe na maradhi juu, waumwa umwa tu, wanakufa kufa tu kwa sababu ya kumhusudu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa utimilifu wa imani ya mu'min ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawezi kuwa mu'min mmoja wenu mpaka yeye mapenzi yake yote yawe ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko wazazi wake, kuliko wanawe, kuliko watu wote. Huyo atakuwa ndio mu'min wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye pia mtume anatupenda. Mtume anatupenda. Na miongoni mwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi ni rahma ya Mwenyezi Mungu iliyotawala kwake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr, mpaka mwisho wa aya. Haya ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kuja kwetu sisi kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, kwa sababu fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya masikitiko kutoka Mwenyezi Mungu, ba usababia harfu ba ina njia nyingi mno, lakini hii ni ya sababia. Mimu ni ya mastaria, takdiri yake fabisababi min Allahi wa rahmatihi linta lahu, ndio takdiri yake, ndio ikaitwa beni ya sababia. Siku nyingi kuna mulafaka, kuna kama 13 na zaidi, siko na muda wa kusema zote. Kwa sababu ya masikitiko kutoka Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam umewalainikia wao. Lakini kina nani? Wale ambao wamemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu asema, walau kunta faddan, lau ungekuwa wewe mtume na moyo mgumu, ghalidha alqalbi, mwenye roho mbaya, lanfaddu min hawlik, watu wangekukimbia, uenda huku kila wakikuona kimbia Mtume Muhammad. Na hii ni moja ya tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa laini, karibu na watu wake waliomwamini, kuwapa uhuru, kuwapa nafasi ya kufikisha changamoto zao, kuwa karibu nao. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini pia ni somo kwetu sisi ambao ni mfano wa Bwana Mtume Muhammad, ni kuwa karibu, kutokuwa na roho mbaya. Kila mara umekunja uso wewe, watu watakukimbia hizi.
Lazima tuige tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa na mapenzi na watu wake. Kwa hivyo ndugu zangu, bahari kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni panafu mno. Nimalizie tu na ubeti, sababu amenigusa huyu Sheikh Kumba aliposema yalla yalla hunzur ilaina ya ilahi binadhira, dua hiyo. Lakini sisi kwa kuwa tupo katika viwanja vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie miongoni mwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kasida anaopendelea sana kuimba rafiki yangu Ustadh Rashid Msuba, tabat bidhikri al-Mustafa afwaha, aliposema kwamba katika ubeti ule khairul anami Muhammadun, khairul anami Muhammadun wallahu a'tahu al-mahasina ma laha ashbaha fuzna bibushra rabbina fi wadduha fuzna bibushra rabbina fi wadduha ولسوف يعطيك الإله رضا ولسوف يعطيك الإله رضا طابت. Nimalizia mwisho. Khairul anami Muhammadun, bora wa viumbe ni Bwana Mtume Muhammad. Wallahu a'tahu almahasina ma laha ashbaha, Mwenyezi Mungu amempa mazuri yasiyokuwa na mfano. Fuzna bibushra, sisi tumefaulu kwa furaha ya Mola wetu ambayo ameileta kwetu sisi katika suratu Duha, fi wadhuha, aliposema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoonekana akilia na kuulizwa walia nini, Mtume Muhammad akasema nalia kwa sababu ya umma wangu, ummati ummati, kutafuta shafaa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi ambayo Mtume Muhammad amejenga kwa umma ambao umemwamini. Kwa hiyo ni furaha, tumefaulu kwa furaha ya Mola wetu katika sura hii wadhuha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ustadhi jana wetu amesema Mtume Muhammad anatupenda sisi. Miongoni mwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad ni haya. Kwa hiyo kwa kuwa Mtume anatupenda basi tumfuateni. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Sitoifasiri aya hii na nahofia kupoteza muda zaidi. Kwa hiyo tumshikeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuingie naye peponi. Billahi tawfiq. Aqulu qawli lakum subhanakallahumma bihamdik.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.